Wanakula, wanakunywa uji pale shuleni, na ratiba hii ya wanafunzi inaenda mpaka saa 11. Lakini sambamba na hayo, kuanzia mwezi wa kwanza wanafunzi wa darasa la saba ratiba yao inapoanza, ina maana kwamba wanafunzi wa kiume hatujaweza kumanage namna ya kuwahandle wanafunzi wa kike. Wanafunzi wa kiume huwa wanalala pale shuleni. Hata leo wanafunzi wako pale shuleni. Kwa hiyo wanafunzi wanasoma muda wote. Wanafunzi wa kiume wanasoma, wanalala pale usiku. Nakushauri katika hili. Kwa habari ya utoro, wenzangu walikuwa wamezungumza kule nyuma. Niombe ofisi kama ni ya mkurugenzi au ofisi yetu ya elimu, itapendeza kama wazazi hawa watahamasishwa au kutoa kama waraka fulani au tuunde kasheria kadogo kwa kusapotiwa na wilaya, ili kwamba tupatie, ili tubandike mpaka na huko mashuleni na katika maeneo yetu ya vijiji au ya senta, kuonekana kwamba watoto kwenda kwenye shoo ni marufuku. Mfano pale kwetu Ilobi shule ya msingi hakuna mwanafunzi anayehusika katika sherehe. Kwenye show tunakamata, tukikamata tunaweka kwa mtendaji vibali. Kwa hiyo hiyo tumejaribu kuisimamia. Hata zile ngoma, kuna ngoma zinakuja, ngoma za asili pale, ni marufuku mwanafunzi wa darasa lolote kuonekana katika.
Wapi, alafu then tuweke mikakati mizuri ya kuboresha ili kuweza kuingia sasa kwenye huo wastani wa 185. Kwa hiyo tuliangalia kwa mwaka 2018 kwa yale masomo ya ziada tulianza baada ya mid-term, lakini tukakaa na walimu wetu, walimu wangu, nikaona hapana, hiyo baada ya mid-term tunakuwa kama tumechelewa kidogo, hebu kwa mwaka unaofuata tuanze mapema. Kwa kweli kwa mwaka jana tulianza mapema vipindi vya ziada, mwezi wa pili tu tulianza vipindi vya mtoto mwenye A tunampa shilingi kadhaa, mtoto mwenye B naye tunampa kiasi fulani ambacho kiliwasaidia kununua daftari na kalamu. Kwa motisha hii kule tulikuwa tunaona kwamba kila mtihani tunaofanya kuna watoto wanajivuta kutoka chini kwenda juu, anatamani kwamba na mimi nipate ile motisha kwamba wiki hii nimekosa, lakini wiki ijayo lazima na mimi nipate ile motisha.
Karibu sana kujua wanafunzi wanaishije, hasa upande wa nyumbani na vile vile wakiwa shuleni, mazingira yao yakoje, yanawawezeshaje wao kusoma au kujifunza katika hali ambayo itawafanya wafurahie kujifunza katika shule. Lakini jambo la pili ambalo mimi nimekuwa nikilisimamia, nilianzisha utaratibu wa kuwatumia walimu mahiri katika kufundisha. Lakini zaidi ya hapo tuliweka kambi. Kwa mfano mwaka jana sisi tuliweka kambi kuanzia ile likizo ya Juni. Walimu wetu wale mahiri tulitenga vituo viwili, shule mbili ziliungana upande wa pili na shule tatu zikaungana upande mwingine. Kwa hiyo tukawa na ufundishaji katika kambi kwa kutumia walimu mahiri. Nilifurahishwa sana na jambo hilo. Walimu mahiri kwa kweli wapo. Sisi walimu hatuna uwezo katika masomo yote ambayo tunayafundisha au yale ambayo tumepewa katika ratiba. Na nikagundua kuna baadhi unaweza kukuta somo moja lina labda katika kata nzima walimu ambao wanaweza wakalifundisha vizuri wanaweza wakawa tu wawili au mmoja. Sasa ili uweze kusaidia na shule zingine, ni muhimu sana uweze kumtumia au kuwatumia wale walimu, kuwawezesha walimu wengine kumudu katika ufundishaji. Tunapishana, yani hilo liko wazi, hakuna mwalimu anayemudu masomo yote, hicho kitu tunakijua. Kwa hiyo mimi ufundishaji katika kambi, wanafunzi wenyewe walipata muda wa kutosha wa kujifunza pale kwenye kambi, na walimu walipata muda wa kufundisha kwa kina, kutoa maswali mengi na kufanya masahisho kwa muda wa kutosha.